Naam, karibu mtazamaji kwenye taarifa ambazo tumeweza kuandalia siku ya leo. Nafahamika kama Lulu Hassan. Ni kwamba jumla ya Wakenya milioni 22 wamesajiliwa katika sajili ya kidijitali kwenye mikakati ya serikali ya kuimarisha huduma za afya humu nchini. Akizungumza katika kongamano la wahudumu wa afya ya jamii katika kaunti ya Kisumu, katibu katika Wizara ya Afya Mary Muiruri alibaini kwamba sajili hiyo itaiwezesha serikali kutenga fedha za kutosha kukabiliana na magonjwa kama vile kisukari na shinikizo la damu ambazo zinaathiri idadi kubwa ya watu. Kaunti ya Kisumu ilikuwa mojawapo ya kaunti za kwanza kuunda sajili hiyo ya kidijitali, kushirikisha wadau kama vile shirika la Amref na Living Goods zilizotoa miundombinu ya sajili hiyo. Rais William Ruto alitia saini sheria ya afya ya kidijitali mwaka uliopita ili kufanikisha ajenda ya afya bora kwa wote.
This is basically to reduce the disease burden that we have in our households, to prevent, to ensure that we are reducing the queues in our hospitals and be able to treat some of the minor ailments, prevent some of the minor ailments back in our households. Therefore, this is a good program, and we are happy that we already started paying our CHPs. It's on a 50-50 basis with the county governments, and we are already doing that on our part and asking the county governments to equally step up for their side of the story. Give Caesar what belongs to Caesar. That is what I would say. Now that the